Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatambua thamani ya wadhamini wote waliojitoa kwa moyo, kwa mapenzi ya dhati ndani ya wilaya ya Liwale, wakaamua kuwezesha mashindano haya. Kiukweli mimi kama mkuu wa wilaya sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asante. Nitambue thamani kubwa iliyofanywa na waheshimiwa madiwani kuongozwa na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kwa niaba ya wananchi. Ndugu wananchi, waheshimiwa madiwani wameliendesha ligi ngazi ya vitongoji, vijiji mpaka kata kwa nguvu zao. Kwa nini tuliamua kuwapa waheshimiwa madiwani wasimamie? Kwa sababu ndio wenye viti wa kamati za maendeleo kule kwenye kata zao. Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa madiwani viti maalum kwa umoja wao wameweza kutusaidia sana kufikisha hii ligi ya wilaya hapa, kwa sababu wameona faida ya sensa. Niseme wazi, miradi inapokuja, inapofika kwenye baraza la madiwani, wao wanaona maumivu ya namna ambavyo wanapata changamoto ya kuigawa miradi ile kwa sababu ya takwimu na idadi ya wananchi wao kwenye kata. Kwa hiyo tukasema tuwape zoezi hili ili wasimamie. Lakini waheshimiwa wenye viti na watendaji wa kata pia wamefanya kazi kubwa, watendaji wa vijiji, kuhakikisha leo tunapata timu ya Ngongowele au timu ya Likongowele kuwa mshindi wetu hapa. Bila shaka naamini hapa pana mshindi wa kwanza na wa pili, hilo halina ubishi. Liwale oye! Niwashukuru tena wawekezaji wetu Team One Marble Private Limited ambao wamewezesha zoezi hili kwa usahihi zaidi. Kipekee niwashukuru chama kikuu cha Lunari kwa ajili ya wakulima, kwa niaba ya wakulima wameweza kufanya kazi kubwa ya kuweza kudhamini. Lakini pia mwenyekiti wa wafugaji naye tumshukuru kipekee kwa niaba ya wafugaji. Leo mtapata ng'ombe, hiyo ni kazi ya wafugaji ili kutengeneza umoja ndani ya wilaya ya Liwale. Lakini vile vile kuna shirika lisilo la kiserikali linaitwa MCDI chini ya mkurugenzi wa Jasper Makala. Nimshukuru sana huyu, yuko kule Kilwa, ameweza kuvuka mipaka na kuingia ndani ya Liwale kusaidia hii ligi. Lakini niendelee kuwashukuru Zuma Cargo ambao wanaendesha maghala ndani ya wilaya ya Liwale, na wenyewe hawakurudi nyuma, wametupa sapoti ya kuhakikisha wanasaidia katika ligi. Lakini mmeona uwanja umeboreshwa vizuri. Hii ni kazi ya TARURA. TARURA, nitoe shukrani zangu za kipekee. Samoma Investment wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Kampuni ya Kibale haikuwa nyuma, na yenyewe imeweza kujitoa kuhakikisha haya ligi inaenda mbele. Lakini wafanyabiashara wetu ndani ya wilaya ya Liwale wakasema, Mheshimiwa DC, haiwezekani, lazima tusimame tukusaidie ili tuweze kusupport serikali katika juhudi za kuhamasisha sensa. Bila kusahau Wicom Microfinance na NMB ambao mnaona leo hapo jezi zimechezwa za Wicom, watu wamevaa jezi ambazo zinatokana na hiyo taasisi ya kifedha. Lakini pia mnaona NMB vijana wanameremeta hapa kwa ajili ya jezi zao. Bila kusahau CRDB Benki ambao wamepamba baadhi ya maeneo kama mnavyoyaona, na Bwiru wamejitolea kwa kweli. Ofisi ya mkuu wa wilaya pekee isingeweza kufanya haya mazuri mnayoyaona pasipo hawa wadau niliowataja. Niendelee kuwashukuru sana na waendelee kuiunga mkono serikali, kwa sababu zoezi hili ni la kitaifa, linahitaji nguvu yetu kwa pamoja, kwa umoja wetu, kwa pamoja tunaweza. Ndugu wananchi, nitambue mchango wa kamati ya sensa za wilaya, kata, vijiji, vitongoji na taasisi. Vile nitambue shirika la wanawake na uchumi wa viwanda WAUVI likiongozwa na mkurugenzi wake Habiba Lengite na wengineo, wameweza kufanya hamasa ya maandamano ndani ya wilaya kuhamasisha sensa. Natambua sana thamani yao.